Kuelekea katika msimu ujao wa 2025 2026, tetesi mbalimbali zingali zikirindima. Miongoni mwao ni zile zinazohusisha wachezaji wapya kwa ajili ya kwenda kukiimarisha kikosi cha kocha Fadlu Davids wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa miongoni mwa wale ambao wanatajwa tajwa kwamba wako mbioni kusajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na mshambuliaji au tuseme kiungo ushambuliaji wa klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Huyu ni Salifou Diarrasoba. Yes, yeye anahusishwa hivi sasa na Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ni miongoni mwa wale ambao wako mbioni kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao. Na ni kwa sababu gani? Inafahamika vizuri, Simba katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara ilimaliza katika nafasi ya pili na hivyo kupata tiketi ya kuwakilisha nchi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Sasa kwa sababu hiyo kwenda kushiriki katika Ligi ya Mabingwa, lakini pia ikipambana kuhakikisha inatoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini vile vile kombe la shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine mbalimbali tutakayoshiriki, ndipo ambapo unaiona Simba ikihusishwa na baadhi ya nyota kwa ajili ya kwenda kukiimarisha kikosi hicho kwa michuano mbalimbali ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba watakabiliana nayo msimu ujao. Huyu anatajwa, yeye ni kiungo ushambuliaji katika klabu ya ASEC Mimosas kwa kocha Julien Chevalier. Msimu huu kwa mfano, mfumo mama wa ASEC Mimosas ulikuwa baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Salifou Diarrasoba yeye yupo katika kundi hili akicheza eneo la kati. Kwa lugha nyingine, nafasi aliyokuwa akicheza katika klabu yake ya ASEC Mimosas ni ile ambayo ndani ya Simba, ambao pia chini ya kocha Fadlu Davids mfumo wao mama huwa ni huu, ni pale ambapo hucheza pia Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Diarrasoba anakwenda katika eneo hili endapo atasajiliwa. Kwa hiyo kwanza anakwenda kuongeza ushindani wa namba katika nafasi hii, lakini vile vile kwenda kuhakikisha kwamba anaongeza kitu, anaongeza ubora, kwa sababu miongoni mwa uwezo wake ni pamoja na kupiga chenga, kupiga mashuti, kutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake, na hilo humfanya kwamba awe miongoni mwa nyota wa kutumainiwa ndani ya klabu yake ya sasa ya ASEC Mimosas. Huyu umri wake ni miaka 23 kwa sababu alizaliwa Disemba 20 mwaka 2001. Kwa lugha nyingine, ifikapo Disemba 20 mwaka huu ndipo atatimiza miaka 24. Urefu wake unatajwa kwamba ni around futi 5 na nchi 6. Vyanzo vingine vinasema futi 5 na nchi 5, lakini si mchezaji alienda juu sana, lakini umbile lake hilo kumfanya awe na uimara wa kutosha. Anajichimbia ardhini, ana kasi. Guu lake lenye nguvu zaidi foot ni guu la kushoto kabisa, left foot. Huyu ni left footer, lakini licha ya kucheza kutokea eneo la kati kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji kinara, anaweza pia kucheza kutokea pembeni kwa maana ya winga wa kushoto ambako ndipo guu lake lenye nguvu lilipo. Kwa lugha nyingine tunasema ni orthodox winger. Akicheza huko hasa pale ambapo timu inatumia mfumo wa 4-4-2, anakuwa anaongeza mapana ya uwanja kupiga crosses, lakini pia anaweza kucheza kutokea upande wa kulia. Kwa lugha nyingine anakuwa ni inverted winger, ni winga ambaye unatoka upande ambao guu lako lenye nguvu halipo huko. Kwa kufanya hivyo, huyu Diarrasoba anapata nafasi ya kuingia ndani na kuliona lango la wapinzani, kujaribu kufunga kwa guu lake la kushoto au kutoa pasi zile tunasema diagonal passes, pasi mshazari, ili kurahisisha kazi kulidhuru lango la wapinzani. Miongoni namba 10 Diarrasoba katika baadhi ya mechi msimu huu yeye ndo alikuwa nahodha, kwa sababu ni mchezaji ambaye yupo ASEC Mimosas, ni miongoni mwa vipaji ambavyo vimekulia katika klabu ya ASEC Mimosas. Ameshawahi kuchezea under 20 ya timu ya taifa ya Burkina Faso, lakini vile vile hivi sasa anacheza timu ya kubwa ya Ivory Coast, huwa anaitwa kuichezea. Upo msimu ambao kwa mfano msimu wa 2021-22 alikuwa akicheza soka nchini Uswizi katika klabu ya Saint Gallen ya Uswizi ambayo inashiriki ligi kuu ya Uswizi. Alicheza mechi 9. Kwa hiyo alipata uzoefu katika msimu wa 2021 2022, ikiwa ni utekelezaji wa mipango na mikakati ya klabu ya ASEC Mimosas ambayo inafahamika kwa kuzalisha vipaji na kuviuza. Sasa katika msimu huu Kwenye michuano mbalimbali ambayo ameshiriki katika ligi kuu ya Ivory Coast, Diarra Soba ameisaidia ASEC Mimosas kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo mwisho wa ligi kuu ya Ivory Coast na hivyo kupata tiketi ya kuwakilisha nchi ya Ivory Coast katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ni miongoni mwa klabu mbili. Lakini kwenye michuano ya CAF msimu huu ASEC Mimosas walitoka kucheza michuano ya CAF Confederations Cup, michuano ambayo Simba walikuja kufika fainali, lakini wao ASEC kwenye CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho, waliishia hatua ya robo fainali. Inakumbukwa vizuri, walikuwa katika kundi ambalo wao walimaliza kwenye nafasi ya pili, lakini wakaenda mpaka robo fainali. Kwa ujumla wakawa wamecheza mechi 8, 8 games, kwa sababu kuna mechi 6 za hatua ya makundi, halafu kuna zile mechi 2 za robo fainali. Kwenye kundi lao aliongoza alikuwa ni USM Alger. Wao wakamaliza pili wakiwa wamefunga mabao 7, wameruhusu mabao 5. Yeye katika mechi hizi 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali, alicheza mechi zote 8. Kwa hiyo ushiriki wake, game involvement, ni 100%. Yatosha kuonyesha namna gani ambavyo alikuwa akiaminiwa na kocha Julien Chevalier wa ASEC Mimosas, kwa sababu amecheza mechi zote. Lakini dakika alizocheza ni 614 kati ya dakika zote 720. Lakini katika kucheza kwake kwenye mechi hizi akawa amegusa mipira, tunasema touches, amegusa mipira mara 321, halafu akatoa pasi huyu mwamba. Katoa pasi 196, 196 zilizofika ni pasi 151. Utagundua hapo ufanisi wa pasi, tunasema passing accuracy, ni around 77%. Halafu hiyo haitoshi, nini alifanya? Akapiga mashuti, tunasema shots, akapiga mashuti 8, yaliyolenga lango ni mashuti 3, halafu akafunga mabao kutokana na mashuti yale aliyopiga, akafunga mabao 2, hakuwa na assist. Lakini huyu Diarra Soba, miongoni mwa sifa ambazo humfanya nahodha kwenye klabu ya ASEC Mimosas, ni mpambanaji haswa pale pindi timu inapopoteza mpira, ingawa nafasi yake ni ubunifu kama namba 10 au akitokea pembeni, lakini wanapopoteza mpira yeye huwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mapafu ya mbwa. Ndio naweza kusema hivyo, kwa maana kwamba ni mpambanaji, ana nishati ya kutosha, hurudi nyuma, ana purukushani nyingi katika kuhakikisha wanapigania mpira ili urejee kwenye himaya yao. Kwa hiyo mikimbio ile ya kuwa haana mpira ni mzuri mno. Kwa mfano katika mechi hizi 8 kuna kitu inaitwa tackling. Tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara wakati wa kutekeleza jukumu la kuzuia baada ya mpira kupotea. Yeye amefanya kwa mafanikio tackling 8. Ameingia kwa wapinzani kwenda kucheza tackling 8. Lakini sio hilo, kuna kitu tunaita interceptions, kuingilia mpira ambao wapinzani wangali wakiumiliki, wakati wakipasiana unaoingilia ni sehemu ya interception. Yeye kwenye interceptions hizi amefanya 4 kwa mafanikio. Lakini wakati mwingine katika jukumu la kuhakikisha lango lenu linakuwa salama, wachezaji hulazimika kubutua mipira, tunasema clearing, kuclear mipira kutoka katika eneo hatarishi ende eneo salama. Na yeye ingawa ni kiungo wa ubunifu nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini amefanya clearances, kuclear mipira mara 2. Huu ni ushahidi namna gani ambavyo kwenye defensive actions pia yupo vizuri, kwa sababu kwenye ushambuliaji unaona mabao 2 kati ya mabao 7 aliyofunga timu yake kwenye mechi 8, mawili yamehusika. Unaona ni kwa kiwango gani amekuwa na mchango mkubwa kwenye mabao, lakini kwenye kuzuia pia anahusika. Sasa mchezaji wa namna hii, ndio maana kwa sifa hizi ambazo nimezitaja baadhi, anahusishwa na klabu kama Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza kwa namna ya uchezaji wake uwanjani, lakini pili, biashara inaweza kufanyika wakati wote kutokana na kile nilichotoka kueleza kuhusu umri. Ndio yeye nimetoka kueleza kwamba umri wake ni miaka 23. Maana yake biashara inafanyika wakati wote. Simba inaweza kumtumia misimu miwili kwa mfano, miaka 25 unafanya biashara unauza, miaka 26 unauza, kwa sababu mifano ipo mingi ambapo wachezaji wanatumika kwa misimu hata miwili mitatu wakiwa na umri wa namna hii, halafu klabu inakwenda kuingiza fedha zaidi. Klabu kama Simba malengo yake mbali na kufanya vizuri uwanjani, lakini pia biashara ni sehemu ya malengo ya klabu kubwa kama Wekundu wa Msimbazi Simba. Labda changamoto ni kwamba sehemu wanaokuja kucheza Huyu Salifou Diarrassouba ambaye si vibaya ukamwona vizuri, mwamba ni huyu hapo, Salifou Diarrassouba ana mambo mengi sana uwanjani. Mgongoni nambari 10. Ni kwamba nafasi anayokwenda kucheza tushasema ndio ambayo yupo Jean Charles Ahoua ambaye msimu huu katika ligi kuu Tanzania bara ndiye mfungaji bora akiwa na mabao 16, ana assist 9 baada ya kucheza kwa dakika 2000 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Jean Charles Ahoua huyo huyo kwenye michuano ya CAF ya shirikisho ambayo ASEC Mimosas ya Salifou Diarrassouba iliishia hatua ya robo fainali, Simba ilifika fainali. Miongoni mwa walioiwezesha Simba kufika fainali ni Jean Charles Ahoua akicheza nafasi anayocheza Salifou Diarrassouba. Ni kwa vipi? Jean Charles Ahoua Simba mpaka mechi 12 zinakamilika, kwa maana kutoka hatua ya makundi mechi 6, robo fainali mechi 2, nusu mechi 2 na fainali mechi 2 dhidi ya RS Berkane mechi 12. Jean Charles Ahoua alicheza mechi zote 12, lakini Simba ilifunga mabao 12. Kwenye mabao 12 Jean Charles Ahoua kafunga mabao 3, katoa assist 2, kachangia mabao 5 kati ya mabao 12 aliyofunga Simba. Ni mchango wa zaidi ya asilimia 40. Sasa huyu Diarrassouba akitua Simba halafu yupo Jean Charles Ahoua, manake patachimbika. Ndio, kwa sababu Jean Charles Ahoua ndio mfalme kwenye namba 10. Lakini yeye anatoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Zile sifa karakta za Jean Charles Ahoua ndani ya Simba ndizo alizonazo yeye katika ASEC Mimosas. Mgongoni namba 10, Jean Charles Ahoua mgongoni namba 10. Akitua manake lazima mmoja hapo jezi abadilishe kama wanaendelea kuwa pamoja, na huenda yeye mgeni ndo akaathirika. Anyway, hizo ni small small details. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi la kushoto, kutakuwa na mchuano mkali ambao utakuwa kwa afya ya Simba, kwa sababu Jean Charles Ahoua atakuwa hajiachii kama ilivyotokea msimu huu ambapo mbele ya kocha Fadlu Davids alikuwa na uhakika wa kuanza kikosini, labda awe hayuko fit timamu wa kiafya. Lakini kuja kwa mwamba kama huyu, maana kuna kwenda kumchallenge aongeze daraja lake katika kucheza. Akizubaa mwamba anachukua nafasi. Lakini changamoto nyingine ni kwamba yeye Simba malengo yake msimu ujao ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Alikotoka yeye msimu huu ametoka kucheza kombe la shirikisho. Msimu kabla ya msimu huu washawahi kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye wakati ASEC Mimosas ikienda mpaka hatua ya robo finali alicheza mechi 8, hakuwa na goli, hakuwa na assist. Kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa hana rekodi nzuri kihivyo kwa hivi karibuni kulinganisha na kombe la shirikisho alikofanya vizuri msimu huu. Sasa je, msimu ujao kwenye ligi ya mabingwa uzoefu wake sasa kwenye kucheza ligi ya mabingwa ambako hakufanya vizuri sana kulinganisha na kombe la shirikisho, atauhamishia kwa namna ipi kwenye ligi ya mabingwa? Hilo ni swala la kusubiri, lakini yote kwa yote inatokana na kile cha kusubiri kwamba je, tetesi hizi zinazomhusisha Salifou Diarrassouba kutoka katika ligi namba 10 kwa ubora barani Afrika kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara ambayo ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Je, ni kweli atatua Simba? Na akitua, yale ambayo amekuwa akiyafanya katika klabu yake ya ASEC Mimosas ataweza kuyahamishia? Ataweza kumshawishi kocha Fadlu Davids na benchi la ufundi la Simba kumhakikishia nafasi kama alivyo sasa katika klabu ya ASEC Mimosas? Hilo ni swala la kusubiri, lakini hakika akijiunga ni ongezeko chanya ndani ya kikosi cha wa Msimbazi Simba ambao tayari mule kuna wazoefu ambao wametoka kucheza Ivory Coast, akiwemo Jean Charles Ahoua aliyekuwa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita katika ligi ambayo yeye Diarrassouba ndiko alipo. Lakini anatua nchini ambako atakutana na Peodoh Pacome Zouzoua, ni mchezaji mwenzake kutoka katika, kwa maana kutoka katika ligi kuu ya Ivory Coast ambaye yeye ni raia wa Ivory Coast. Lakini pia kuna kina Kouassi Attohoula Yao na nyota wengine kadhaa, kwa sababu Ivory Coast hivi karibuni kimbilio lao katika kutafuta malisho mema ni pamoja katika ligi kuu Tanzania bara ambayo inalipa vizuri sana kulinganisha na wao Ivory Coast. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji, endelea kuunga mkono kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.